Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtanana oye! Sawa, nishasoma mabango yenu. Mambo mawili, la kwanza maji, la pili mashamba.
Sahihi, wafunika mheshimiwa. Basi tumekusikia. Tumekusikia mheshimiwa, tumefunika. Tumekusikia, umeshatuelewa shida yetu.
Haya, shusheni sasa.
Tupe majibu yetu. Tumeshusha bendera, tumeshusha. Mabango shusha.
Mbukwenyi Masimuka, habari ya siku nyingi.
Mbukwa. Nzuri.
Sasa ndugu zangu, kwanza ni wapongeze kwa kujua changamoto zenu,
Asante sana, asante sana, na sisi tunakujua umuhimu wako.
na nimesimama hapa pamoja na viongozi wenu. Diwani wenu yuko wapi?
Mheshimiwa Katibu wa CCM Taifa, mimi ni diwani wa kata ya Mtanana, naitwa Joel Shedrack Musa. Kero kubwa ya wananchi ni mambo mawili tu ambayo walikuwa wameandika kwenye mabango, swala la maji ambayo tayari mfumo wetu kisima cha zamani, lakini mitambo mipya. Kwa shida kubwa tu tulikuwa tumeongea na waziri nani huyu manager wa RUWASA mkoa. Kwa hiyo nadhani ndo hilo naye kaahidi wiki ijayo atakuja. Lakini shida kubwa maji kule yanatoka machache.
Danganya bwana.
Shida kubwa tope, maji yanayojaaga hapa yameua kisima. Kwa hiyo unapochota maji ile bomba mara moja inajaza tope, kwa kisima cha maji kwenye tenki yanafika kidogo. Kwa hiyo imekuwa hayatoshelezi. Labda tenki likijaa masaa 24. Bila masaa 24 tenki halijai. Kwa hiyo wananchi wamekuwa kweli wanapata mgao, wanagawa kitongoji tongoji, kila kitongoji mzunguko kwa siku 7 ndo wanapata maji. Kwa hiyo ndio hiyo kero.
Ehe, ya pili
Lakini ya pili ilikuwa swala la mashamba. Kama unavyogusa hapo mwisho wa nyumba hizo ranchi, huko nako ranchi, huku nako maji yanajaa, ndo unavyoona muda msimu saizi ndo wanalima dengu humo. Kwa hiyo kimsingi wana kero kubwa ya mashamba ambayo walikuwa na mgogoro na mamlaka ya Kibaigwa. Kuna eneo wananchi walikuwa miaka 70 wanalima huko, lakini bahati mbaya mamlaka walitenga kwa ajili ya malisho, kwa hiyo wakazuiliwa wasiende, wakabaki, walikuwa na mashamba zamani. Lakini swala kubwa nalo walikuwa na ombi kama kule kwenye ranchi ya Kagoma kule Bukoba, walikuwa na maombi kwa kipande hichi kihistoria kilikuwa cha Mtanana, wazungu wale walibadilishana wakahamishwa watu. Kwa hiyo wakaomba kipande hichi kama kutawezekana basi wapate angalau mashamba, wapate sehemu za kulima. Wamekuwa kama wakimbizi, ndio ilikuwa kama kero yao kubwa maeneo hayo. Labda wanaweza wakasema wenyewe wengine kama wakilishi, lakini ndio kero kubwa ilikuwa hiyo.
Wananchi wako wa Mtanana tunaomba tupatiwe kisima kipya cha maji kwa sababu kisima chetu hichi kimekuwa kina changamoto mheshimiwa. La pili, mheshimiwa, yale mashamba yetu walikuwa wanalima toka wazazi wetu toka enzi, lakini miaka hii 2010 kumi na ngapi watu wa Kibaigwa wa mamlaka wametunyang'anya mashamba yetu kwa lengo kubwa, wanasema mheshimiwa kwamba walibadilisha ramani ya kijiji, hivyo hatutambui mashamba yetu yalivyobadilishwa ramani, nao mashamba yetu yamebadilishwa, au kwamba sisi sio Watanzania.
limeisha hilo, lingine
Tukienda kulima mheshimiwa, tunapigwa na mapanga, tunakamatwa, tunapelekwa polisi mheshimiwa. Kubwa tunaloogopa sisi, tupo katika jimbo la mtu mkubwa aliyekuwa spika wetu wa bunge letu la Tanzania. Hivyo wananchi wa Mtanana, kulingana tuna imani na viongozi wetu mheshimiwa, tunaomba mtusaidie mgogoro wetu ule uishe, ili turudi kwenda kulima kwenye mashamba yetu. Kauli kubwa ya chama na viongozi wetu, kazi iendelee, ndio kubwa tunalokuomba mheshimiwa katibu, pamoja na mbunge wetu ambaye ni spika mstaafu. Majina anaitwa Rajabu Sulemani Madeni.
Kweli hayo ndio matatizo makubwa, yanaweza kuwa mengine madogo madogo, lakini hayo ndio makubwa. Mimi niongelee moja tu la maji. Miaka michache sana iliyopita, nadhani si mitatu au minne, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ilileta fedha hapa milioni 762 kwa ajili ya mradi wa maji. Kwa hiyo sio kwamba chama na serikali imewaacha watu wa Mtanana, hapana. Lakini kama alivyosema diwani, pamekuwa na tatizo la mafuriko makubwa kwenye kisima ambacho kilitegemewa. Hilo ni tatizo kweli, na liko tatizo lingine, maana lazima mwe mnasema. Kama msemi basi mimi nitabidi niseme kama mwakilishi wenu. Wakati mradi unaondoka walikabidhi milioni ngapi? Wakati wanaondoka wanakabidhi mradi
Hatujui wala hatujasomewa mheshimiwa.
Wakati wanaondoka
Ilikuwa milioni 3.
Walikabidhi milioni 3. Mimi nakuwa kama milioni 6 hivi au 3, vyovyote vile. Lakini cha muhimu ni kwamba kwenye mfuko wenu wa maji hakuna shilingi hata hii
moja.
Lakini wabaya sio nyinyi wananchi, ni zile kamati zetu za uendeshaji ndio tatizo.
Sahihi kabisa.
Hizi tuwe na hela za kutosha tuweze kutengeneza wenyewe kisima, wala tusingekuja kwako kuanza kulialia. Kwa hiyo mchwa uko miongoni mwetu pia. CCM oye!
Bora ulivyogundua mheshimiwa.
Maji ndiyo maisha. Hapa mnaweza mkawa wengi ni weupe weupe hivi kama mwenyekiti wenu wa mkoa, lakini maji yakiwa ni changamoto, rangi lazima iwe kama mimi mjomba wenu, si ndio? Sasa sikilizeni, mimi namuita mtu wa maji hapa atuambie wanafanya nini kwanza kukikarabati hicho kisima kiweze kuwa na uwezo wa kutoa maji na kuchimba kisima kingine kipya. Sawa? Patie maiki huyo meneja wa RUWASA wa mkoa huu wa Dodoma.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati tunajenga mradi huu kwa kutegemea kisima hiki kilikuwa na uwezo.
Wanasema sauti ya wasikii.
Wakati tunajenga mradi huu,
Mbona mimi nasikika? Hebu lete hiyo, lete hii, chukua hii.
Mheshimiwa Katibu Mkuu,
Kumbe tatizo ni wewe.
Wakati tunajenga mradi huu tulikuwa kisima hiki ambacho tulikuwa ndo tunakitegemea kilikuwa na uwezo wa lita 8,000 kwa saa, ambapo ilikuwa ni kisima ambacho kinatosheleza kwa wakazi wanaoishi hapa.
Na tenki lina ukubwa gani?
Tenki lina ukubwa la lita 90,000.
Kwa hiyo 8,000 maana yake siku nzima ndio linajazwa hapo.
Na uzuri ni kwamba siku nzima na ikijazwa, si kwamba tenki kama likitumika vizuri haliwezi likaisha kwa siku moja kwa kuishi kwa matumizi. Kwa hiyo ingekuwa ni kuendelea kujaza. Sasa kutokana na ambavyo wamesema ni kweli eneo ambalo kisima kipo kuna tatizo wakati mwingine mafuriko na anakizunguka na wengine anaingia. Sasa nilichokuwa nimewaambia kabla ya kusema chochote, wiki ijayo nakuja tuanze kwenye kisima nifahamu.
Sasa wananchi wanaona kabisa tatizo ni kisima na wewe unasema mafuriko. Mpango wa kuchimba kingine sehemu ambayo haina mafuriko ukoje? Sababu ngoja nikwambie, swala la kwanza hapa sio wewe kuja, kwa sababu ukija ufanye kisima kinatoa Kuambiwa tu hapo palikuwa na mafuriko na kisima kinatoa tope ni jambo la kwanza la kunani.
maji. Sahihi.
Hapa una meneja wako, si ndio?
Ndio.
Hajawahi kufika?
Ameshafika na
Hajakwambia kuna changamoto?
Aliniambia kwamba maji yapo lakini si ya kutosheleza.
Kwa hiyo maana yake kimepunguza uwezo wake.
Kinapunguza uwezo
Shida nini? Haujaletewa mitambo hapa kwenye mkoa huu?
Tumeletewa, na ndio nilichokuwa ninawaambia kwamba nikikuta
Sasa bado hujasema. Wewe umesema unakuja wiki ijayo. Eh?
Nimekuelewa mheshimiwa.
Sasa unafanyaje? Ndio nataka uwaambie unafanyaje.
Taratibu ndio nishaambia kwamba wiki ijayo nakuja kwa ajili ya kuanza taratibu.
Mkuu wa mkoa njoo.
Mkuu wa mkoa.
Chukua maiki mkuu wa mkoa. Mkoa wako una mitambo, huyu jamaa kakabidhiwa hapa, wanataka kisima, tuambie tunafanyaje?
Kiongozi, kama ambavyo tumeagiza maeneo mengine, sisi tunaendelea na ziara. Kesho hiyo wa wilaya aje ili wiki hii hii wafanye kazi ya kuchimba kisima.
Umesikia? Sasa mtu wa bonde na yeye na nini na nini, utafiti wa uchukui wiki, ni siku hii moja, siku ya pili tunajua. Na mimi siwezi kuja kwa wajomba hapa niondoke kama nilivyowakuta. Kesho kutwa nikija hamtanitengenezea kasupu, kweli si kweli? Eh?
Hata kuku kupewa,
Eti mheshimiwa mbunge, Yaani mjomba anakuja anaacha mambo hivyo hivyo.
Hapana, lazima turekebishe. Haiwezekani.
Nafikiri kesho utasema usije wilayani kwangu, jimboni kwangu tena. Na mimi sipendi kuacha kukaribishwa huku. Nisikilizeni, mimi natoa siku 21 kisima kichimbwe. Wafanye utafiti, wachimbe kisima sehemu nyingine. Kama mna shida ya pampu, mimi nitasukuma, mtaletewa pampu ya kufunga. Na kile kingine kisafisheni, kwa sababu najua hicho kisima mnapochimba mtaleta kompresa ya kufanya nini? Ya kusafisha. Mkitoka hapo pelekeni na kile cha zamani, Pulizeni ili vyote viwili vifanye kazi. Hichi mkipata lita 9,000, hiki kina 8,000, zitakuwa 10,000 na ngapi?
16.
17. Mambo yenu hayajanyoka. Mtanisubiri tena mimi nije niseme CCM oye! Rais Samia oye! Wanaosema Rais Samia oye, hebu anyoshe mkono ni waone. CCM oye! La pili la mashamba, ninaenda Kibaigwa, lakini niseme mkuu wa mkoa, hapa kuna jambo dogo tu linahusu mpaka. Kuna mji mdogo umeanzishwa, ni mamlaka ya mji mdogo wa wapi? Kibaigwa. Lakini kuna watu walikuwa wana maeneo ambayo yamepitiwa na mpaka wa mji mdogo. Hiyo haifanyi wakose haki ya kuendelea kuwa na maeneo. Kama kuna changamoto au kuna historia inayosema hilo eneo lilikuwa linamilikiwa na mtu mwingine, lijadiliwe hilo. Njoo kaa na hawa, kaa na mamlaka ya mji mdogo, tuma wataalamu wa ardhi, yupo kamishina hapa wa mkoa, wakae wajadili, litafutwe jibu, wapewe majibu ya kweli. Au na majibu bado hujakaa ukalipitia, njooni, njoo na mkuu wa mkoa, kaeni hapa, lipitieni kwa kina. Na mara nyingine mkuu wa mkoa wewe unamwakilisha hapa, anaitwa mkuu wa wilaya. Yeye anaweza akaanzisha mchakato, akakaa na kamishina wa mkoa, mkapitia historia, mkaangalia nyaraka, mkakubaliana nani mwenye haki. Kama watu wamekaa toka mwaka 70 walikuwa wanalima kienyeji, waambiwe walikuwa wanalima kienyeji. Kama ni kwao kwa kihistoria, waambiwe ni kwenu, lakini na nyinyi sasa mtakuwa ndani ya mji mdogo. Kwani nyinyi hamtaki kukaa ndani ya mji mdogo? Sasa shida iko wapi? Sasa hilo mpaka nisubiri mabango kwa katibu mkuu. Wangapi wanasema wamenielewa?
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.